Utadhani ni densi ya kawaida. Ni mazishi ya mwendazake Alex Omwaka aliyefariki wiki 2 zilizopitamikononi mwa polisi. Wakiomboleza kwa uchungu, familia na viongozi kutoka eneo hilo wametaka wahusika kuchukuliwa hatua.
Hapo kwa maaskari aende apewe discipline. Sasa mimi nikajua tu venye wamemchukua ikifika asubuhi atarudi. Juu mtu akishikwa ikiwa ni kuenda kupewa discipline anaendanga tu na anarudi, aendangi na anabakia huko. Sasa mimi nimehuzunika na huyo mtoto ameniacha na yeye. Juu David ndo kila kitu. Kwa hivyo hakuna mwenye anamshughulikia. Yeye anakufanya na mtoto wake. Anakufanya hivyo. Sijui kama nitasahau kama siku David alikufa. Nimezunguka Butere kila siku, enda uandike hii, mama akuje uandike hii, mama akuje uandike hii.
Huyu kijana ambaye amefariki, wamemuua huyu Kevin. Mauti yake huyu kijana hayaendi hivyo.
Wahudumu wa bodaboda wakiongozwa na mwenyekiti wao Hassan Mapesa wametaka uchunguzi kufanywa kwa kina ili haki ipatikane.
Kama nyinyi ni wangwana, tangu ile siku Kevin alipigwa na polisi wa Shatala wakaua, mungesimama na Mapesa kuanzia hiyo wakati mpaka dakika hii, obulamba buli mpaka kubakumara kuchaka kumanya way forward.
Viongozi wa kisiasa wameahidi kufuatilia kesi hiyo ili waliohusika wakamatwe na kufunguliwa mashtaka.
Sisi mara mingi tunasimama mbele ya watu tukusema watupigie kura, na tunataka watupigie kura ili tuwasaidie ama tuwatetee. Nataka kusema ile ule muda alishika kwa hiyo kijana, lazima sheria ichukue mkono yake. Ukuwe mkubwa, ukuwe mdogo, you are not above the law. Lazima utashikwa na utaenda ndani. Na lazima kifo ya Kevo itakulaani mpaka wakati na familia yako yote.
Nikiripotia Kurunzi kutoka eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega. Yangu majina naitwa Herbert Mbai.